Baba anaendeleza mauaji. Teddy amenieleza kila kitu, amenieleza ukweli wote. Na amenisisitizia tuendelee kufuatilia ukweli.
Sasa hili swala inabidi ubaki nalo. Bibi yako asijue chochote.
Kesho nataka unipeleke ulipokutana na Teddy. Najua unavyojisikia.
Nasikia moyo wangu kwenda mbio shemeji. Sidhani kama Teddy yupo sawa.
Ondoa wasiwasi baba, Teddy amekufa tayari.
Nilikwambia mimi dada, Teddy amefariki.
Jua linazama pole pole, moyo wa dunia kelele za nyani zinasikika, hatima haijulikani.
Ametuacha. Ametuacha Teddy. Teddy ametuacha. Nilikuja kumwangalia mdogo wangu, kumbe ndo nilikuja kumwona mara ya mwisho. Nilikuja kumwona mara ya mwisho Teddy. Umetuacha peke yetu.
Kuta zimejaa.
Mama Teddy. Mama Teddy hatukuona. Mama Teddy hatukuona. Mama.
Kasri ni nyumba ya urithi, ndani yake siri na mauti. Machozi yanadondoka kimya kimya, urithi huu ni laana au baraka? Mwanga wa mshumaa unacheza cheza hadi siku ya mwisho, nani ataelewa? Kasri ni nyumba ya urithi, lakini roho hazijawahi kupumzika.
Mimi ndo ninayepaswa kucheza na askari kwa sababu wewe ni kama dada yangu, hivyo sikuweza kumficha kitu chochote kile.
Imekuwa mapema sana, ila ushahidi hakuna. Lakini sasa mjumbe, wewe nenda, wakiona tuna vikao hapa itakuwa ni balaa.
Sawa.
Haya yote unataka wewe na Ash. Huyu mtu angekuwa ameshakufa muda. Nipe muda kidogo. Don't try me, Lord. Tafuta namna ya kusolve hili. It is your fault.
Nisamehe sana Jamila, nilikuwa nachukulia tu kawaida hili jambo.
Kwa nini ulikuwa karibu na Teddy dada? Kafa kifo cha kikatili mno. Mbona mdogo wako ulikuwa mcheshi, lakini
Najilaumu kwa sababu sikumfuatilia mapema. Nisamehe sana mdogo wangu.
tutamwambia nini mama? Baba naye hatuna, mama naye tutampoteza. Hivi hajui mwanae kapigwa risasi. Naumia dada.
Mjomba, kusema ukweli kifo cha yule binti kimeniumiza sana. Natakiwa nipambane kutetea damu za hawa watu.
Ni kweli mjomba, hata mimi nakuunga mkono.
Na kabla hajapigwa risasi aliniambia ukweli wote. Baba ndio alimuua mama. Tena alikuwa na ushahidi wote kabla baba hajafanikiwa kuchukua ushahidi. Na hapo ndipo alipoanza vita vya kutaka kumuua mpaka jana akafanikiwa.
Maskini binti wa watu amekufa bado mdogo sana kiukweli.
Mjomba, lazima nipambane ili mradi ukweli upatikane.
Kuwa makini Di. Babako mpaka sasa ameshamwaga damu ya watu wawili. Unajua ni kwa nini? Hayupo tayari mtu kuingilia katika utajiri wake haramu. Kuwa makini katika safari yako ya upelelezi mjomba. Unaweza kujua ni nani alimpiga risasi yule binti?
Nilimwona tu mgongo kwa sababu alivaa hood, ila koti nalikumbuka.
Sikuwahi kuwa na imani na baba yako Di muda sana. Ni basi tu yani.
Nimekutafuta sana, nikajua tu utakuwa huko. Jamila mdogo wangu, nakuelewa sana, nakuelewa sana. Lakini tunatakiwa tumwombee tu Teddy kwa sasa. Pole sana mdogo wangu, hata mimi naumia pia, naumia sana tu, ila sina jinsi mdogo wangu. Nawaza mama nitamwambia nini? Yaani sijui hata nitamwambia nini, sijui.
Usijali dada, itabaki kuwa mimi na wewe. Mama hawezi kujua chochote kama mazishi yapite.
Jua linazama pole pole.
Nimempigia Lina, naona simpati kwenye simu.
Alinipigia yupo sawa, sijamwambia chochote mama. Kuna vitu nilikuficha.
Usijali, tutaongea kila kitu baada ya kumaliza mazishi, sawa?
Unawaza nini? Unafikiria nini Di? Labda ungeshare idea na mawazo, ningeweza kukusaidia ushauri.
Hatujui nani atakayefuata baada ya kifo cha mama na Teddy. Natakiwa nichukue hatua haraka sana anko.
Umefikiria nini?
Nimwombe baba kazi pale ofisini kwake, maana nitakuwa karibu naye na nitafanya uchunguzi wangu kwa urahisi zaidi.
Ni wazo gumu sana hilo. Ujipeleke mwenyewe kwa muuaji?
Usijali anko,
Hakuna njia nyingine?
natakiwa tupate ushahidi anko, maana hata nikimshtaki sasa hivi baba atatoka tu, kwa sababu hatuna ushahidi wowote.
Okay. Nimekuruhusu. Lakini inabidi uwe makini sana.
Usijali anko, tuombe tu baba asikatae katika hilo.
Sidhani anaweza kukubali ili akuweke karibu zaidi ili aweze kukumaliza kiurahisi.
Niko hatua tatu mbele yake. Usijali.
Kika hatima haijui.
Bibi bwana, yaani mpaka unipe kitu ninywe.
Sasa utaondokaje nyumbani bila kutia kitu tumboni? Hizo kazi utazifanyaje mjukuu wangu?
Haya, asante bibi.
Mama, yani kweli umemruhusu Dee akafanya kazi kwa yule shetani? Eh? Unamruhusu mjukuu wako aingie kwenye shimo la nyoka?
Usinikasirishe mimi. Tena narudia tena, usinikasirishe. Dee anakwenda kufanya kazi kwa baba yake na ana haki zote.
Naona unataka tulie msiba mwingine. Sitokuelewa mama.
Siku zake zitakuwa zimeshafika. Tena usinipandishe kisukari Mwinyi, nakwambia. Nitakuja kukufukuza nyumbani hapa, wewe mwenyewe utaamini.
Msilumbane. Anko, acha basi. Najua nini nitakufanya mwenyewe. Nakuelewa anko, lakini taratibu taratibu utampa pressure bure bibi wa watu. Baadaye basi. Poa.
Lodi anarudi chuo leo au kesho?
Unaona sasa? Watoto wako wote wanakukimbia humu ndani. Punguza ukali.
Swala sio kukimbia. Basi tu. Yeah. Lodi anataka kurudi chuo ili asafishe cheti chake.
Sawa.
Halo?
Baba Lola, huyu mwanao kanishinda. Ninavyokuambia kamchoma mtu bisibisi. Hivyo namleta huko huko upambane naye mwanao.
Jua linazama pole pole, moyo wa dunia unaumia, kelele za nyayo zinasikika, hatima haijulikani. Kashirini nyumba ya urithi, ndani yake siri na mauti, machozi yanadondoka kimya kimya, urithi huu ni laana au baraka? Kuta zimejaa sauti za jana, majivu ya ndoto zilizopotea. Nani atasimama?